Mvutano mkubwa wafanyika huko mkoani Kharkiv nchini Ukraini baina mwa vikosi vya Urusi na nchi hiyo ya Ukraini. Basi karibu sana ufahamu kiundani kabisa kuhusu majibizano mashambulizi hayo baada ya jeshi la Urusi kuanzisha shambulizi lake huko Kharkiv Alhamisi ya jana, yani Agasti 22. Na pia unaweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana katika undani wa ripoti ya muda huu. Wanajeshi wa Urusi walifanya shambulizi la makombora katika mji wa Bohokudivu huko mkoani Kharkiv mnamo Alhamisi wiki hii na kupelekea mtu mmoja kupoteza maisha na kujeruhi wengine takriban sita akiwemo mtoto. Utawala wa kijeshi wa eneo hilo la Kharkiv umeripoti kuhusu taarifa hiyo ya shambulizi la Urusi siku ya Alhamisi Agasti 22, ambapo pia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka takriban 57 aliuawa katika shambulio hilo la Urusi. Mamlaka imesema pia mgomo huo umemlaza mtoto wa miaka 15, mwanaume wa miaka 50 na wanawake wawili wenye umri wa miaka 28 na 45, huku umri wa wanawake wengine wawili waliojeruhiwa bado haujathibitishwa, yani hakuna maelezo zaidi yaliyofunuliwa hadi muda wa kuchapishwa kwa taarifa hii. Mashambulio katika vituo vya idadi ya watu mjini Kharkiv Oblast vilivyoko kaskazini mashariki mwa Ukraini yaliimarishwa baada ya vikosi vya Urusi kuanzisha mashambulizi mapya ya kuvuka mipaka katika eneo hilo mwezi Mei 2024. Wakati wanajeshi wa Ukraini wamesimamisha mapema, Urusi pia bado inadhibiti maeneo machache ya makazi ya mpakani mwa mkoa huo. Na pia baada ya shambulio hilo kutoka vikosi vya Urusi, brigedi kutoka Kharkiv Ukraini ilidai ya kwamba shambulio la tatu la brigedi ya kujitenga ya Ukraini ilianzisha shambulio ili kukabiliana na hali ya mashambulizi mwa eneo hilo na kusonga karibu kilomita 2 za mraba ndani ya eneo la mstari wa mbele, ambapo lengo kuu la operesheni hiyo lilikuwa ni kuondoa uwezekano wa shambulio la jeshi la 20 la shirikisho la Urusi, ambapo kwa sasa kazi hiyo imekamilika. Kamanda wa brigedi wa kuitwa Andrei Biletsky alisema siku hiyo ya Alhamisi jioni, yani siku ambayo imekwisha kupita ya Agasti 22. Lakini haijulikani wazi ni lini shambulio hilo lilizinduliwa, kiwango chake na eneo la mashambulio hayo. Brigedi hiyo imesema kuwa Urusi imepoteza karibu wanajeshi 300 kwa siku 4 na kiasi kikubwa cha vifaa na silaha kilivunjika au kuharibiwa. Wanajeshi wa Ukraini pia walidhibiti eneo la ulinzi la kikosi cha wanajeshi wa Urusi na baadhi ya ngome za Urusi kwa mujibu wa taarifa ya brigedi hiyo. Shughuli za mashambulizi zilizuia mashambulizi ya adui kutoka kwa mwelekeo wa Makiivka na kuondoa mvutano kutoka maeneo mengine muhimu ya mstari wa mbele katika maeneo jirani ya brigades. Kijiji cha Makiivka huko Luhansk Oblast kipo yapata kilomita 200 kutokana na kupakana na Kharkiv Oblast mwa nchi hiyo ya Ukraini, ambapo pia kwa mujibu wa Andrei Biletsky vikosi vya Ukraini vilishambulia wanajeshi wa Urusi waliokuwa na ubora na kushinda. Uwiano wa vikosi kwenye uwanja wa vita ulikuwa ni 2.51 kwa upendeleo wa Moscow, taarifa hiyo ilisomeka hivyo. Ufanisi huo ulitegemea upangaji wa kina, suluhu zisizo za kawaida, kazi iliyoratibiwa ya mizinga, ulinzi wa hewa na akili, kamanda huyo alisema hivyo. Baada ya kuripotiwa kukabiliana na Ukraini, vikosi vya Urusi pia viliongeza matumizi ya ndege na silaha zingine na kujaribu kurejesha uwanja uliopotea. Kikosi hicho cha tatu cha brigedi cha mashambulizi kinajulikana kuwa kimekuwa kikiendesha shughuli zake katika kijiji cha Borova katika mkoa wa Kharkiv kama kilivyotoa taarifa za madai ya jaribio la Urusi la kufanya uvumbuzi katika eneo hilo mapema mwezi Julai 2024, ambapo mapema mwezi Mei mashambulizi ya Urusi huko kaskazini mashariki mwa Kharkiv yalidondoka haraka huku wanajeshi wa Urusi wakiripotiwa kupatwa na hasara kubwa zaidi katika eneo hilo. Kiwango cha mapigano kilikuwa kimepungua kwa kiasi fulani na kikilinganishwa na sekta zingine, ingawa ripoti kadhaa za Urusi za kuandaa mashambulizi mapya zimeibuka tangu wakati huo. Na pia nikiipa kisogo kidogo taarifa hii ya mapigano, natamani pia ufahamu kiundani kabisa kuhusu taarifa hii ambayo inasema ya kwamba NATO inapanga kupeleka kikosi cha kivita huko nchini Finland kwa ajili ya kutumika kama kizuizi dhidi ya Urusi. Gazeti moja maarufu kama Iltalehti limeripoti siku ya Alhamisi likinukuu vyanzo vya ndani ya kambi za kijeshi zinazoongozwa na Marekani na serikali huko Helsinki. Kitengo hicho ambacho kinaweza kuwa na ukubwa kutoka wanajeshi 4,000 hadi 5,000 kitakuwa Mikkeli katika eneo la kusini mashariki mwa Finland. Kulingana siku Mikkeli ambayo ina idadi ya watu takriban 51,000 sawa na maili 87 au kilomita 140 kutoka kwenye mpaka na Urusi. Kulingana na ripoti za gazeti hilo, brigedi hiyo itakuwa inajumuisha wanajeshi wa NATO kutoka nchi jirani za Sweden pamoja na nchi ya Norway, ambapo pia serikali ya Finland imeamua juu ya haja ya kupeleka wanajeshi wa NATO kutoka nchi zingine ili kuimarisha udhibiti wa kuzuia dhidi ya Urusi, kwa mujibu wa makala hiyo. Huku uamuzi wa kuanzisha makao makuu ya kijeshi ya NATO huko Mikkeli utatangazwa rasmi kwa umma katika wiki zijazo, yani baada ya wiki hii, ambapo pia Finland iliachana na sera yake ndefu ya kutopendelea upande wowote na kuwa mwanachama wa NATO mwezi Aprili mwaka 2023, ikitaja wasiwasi kuhusu mzozo wa Urusi na Ukraini, ambapo Moscow ilijibu hatua hiyo kwa kutaka kurekebisha mkao wake wa ulinzi katika eneo la kaskazini magharibi mwa Urusi. Lakini hata hivyo, maafisa pia walieleza ya kwamba hawakuona ushiriki wa Helsinki katika jumuiya hiyo kama tishio lililopo. Waziri wa ulinzi wa Finland Antti Häkkänen ameliambia shirika la utangazaji nchini humo siku ya Jumatano ya kuwa Helsinki inafanya mazungumzo na mataifa kadhaa ya NATO kuhusu kupeleka wanajeshi wao nchini Finland, hata kama nchi hiyo haitakabiliwa na tishio la kijeshi mara moja, lakini kikosi cha jumuiya hiyo kinapaswa kuwa kamili na kubwa ya kutosha kuunda uwepo wa kutosha katika hali za shida, alisisitiza hivyo. Na pia kulingana na Häkkänen, wanajeshi wake na kutoka nchi zingine za NATO wanaweza pamoja na shughuli zingine kufanya mazoezi makubwa ya kijeshi ikiwa kuna hali ya wasiwasi mpakani na Urusi. Ambapo baada ya taarifa hiyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema Alhamisi hiyo ya kwamba Moscow inasajili ongezeko dhahiri la shughuli za kijeshi nchini Finland baada ya nchi hiyo kujiunga na NATO, ambapo Helsinki sasa anafanya kazi sambamba na sera za nchi za Magharibi ambazo zinajaribu kufanikisha kushindwa kwa kimkakati dhidi ya nchi ya Urusi.